Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Bwana, Waswahili wanasema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Bwana, watu wengi sana walikuwa wana diss au walikuwa wanazungumza sana maneno mengi kuhusiana na wadada ambao wana mafanikio lakini hawajaolewa. Wanasema kwamba hawajastiriwa. Mwanamke kama kweli una mafanikio na nini, mbona uolewi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinamwandama pia mpaka Zari the Boss Lady. Ni moja kati ya wadada ambao ni wana mafanikio kimaisha, ana fedha, ana kila kitu, tunaweza kusema hivyo, ana business ambazo zinaenda fresh tu, ana magari, ana majumba, anaishi maisha mazuri ya luxury, lakini pia vile vile ana watoto wake kadhaa wa kutosha, ana umaarufu, umeona, lakini alikuwa hajaolewa kwa muda mrefu. Sasa leo tumepata habari hapa ambayo tumeifuatilia, maana hii habari bwana imetufikia muda kidogo, lakini tukawa tunaifuatilia kwa undani kabisa ili tuweze kujua kwamba habari hii ina ukweli au ni kiki au ni namna gani vipi, kwamba Zari anataka kufanya kitu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kiki ambazo ameamua kuzitumia ili aweze kufikisha jambo lake liweze kwenda au la. So tumeifuatilia hii issue bwana kwa karibu sana na tumekuja kugundua kwamba hii issue bwana ina ukweli ndani yake, kwamba kweli bibi Zari the Boss Lady bwana ameolewa na ameolewa na yule yule boyfriend wake ambaye tulikuwa tunamuona kwa muda mrefu, na tumeona bwana mapenzi ya Zari na huyu kijana bwana yalikuwa ni moto kweli kweli, yani kiasi kwamba kama unakumbuka vizuri katika All White Party ambayo ilifanyika Uganda last time, huyu kijana bwana alikuwa anakunywa wine alafu anaitema mdomoni kwa Zari. Umeona mambo hayo. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, watu wakawa wanasema kwamba kijana kweli za penzi na Zari limenoga mno kiasi hicho kwamba kijana anakunywa wine alafu anaitema mdomoni kwa Zari babake, sio poa. Lakini sio hivyo tu, tukaona kuna mafoto mapicha picha mengi sana wakiwa wameyapiga kati ya Zari na huyu kijana bwana. Huyu jamaa bwana alikuwa anapiga naye picha nyingi tu Zari nini mixa kukamata kalio, kung'ata kalio na vitu vingine kama hivyo. Watu wakawa mpaka kuna watu wa Tanzania wengi sana wakawa na posti huko mitandaoni wakisema kwamba sasa hivi kweli Zari amepata mtu ambaye anaweza kumkomesha Diamond Platnumz, yani kwa vitu ambavyo anavifanya huko mitandaoni. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na inaonekana hata Zari pia amempenda kweli huyu kijana na yuko happy na mahusiano yake. Unaona? Yani Zari bwana anaonekana kabisa kwamba yuko very happy na mahusiano ambayo yuko nayo sasa hivi, na ndo hivyo bwana, tumepata hiyo habari kwamba amefunga ndoa. Japokuwa huko mitandaoni watu wanasema kwamba Zari amefunga ndoa kwa siri, lakini sidhani kama ni siri kama vitu vishafika online. It means kwamba wamefanya purposely vijulikane tu kwamba okay, mambo yamehappen. Lakini pia vile vile tumepita katika page ya Zari, tumepita kwenye Insta story na katika posti zake za feeds za kawaida, tumekuta kwamba hakuna posti yoyote ile ambayo inaonyesha swala hilo la kwamba Zari ameolewa. Yani hakuna update yoyote ile kwamba Zari ameolewa na huyu jamaa. Lakini kwa upande wa sehemu ambazo tumepita huku before, tunaona kabisa kwamba sehemu katika vyanzo tofauti tofauti huko ndo tumepata hiyo habari kwamba Zari bwana yupo katika mahusiano, na sio mahusiano tena kama ilivyokuwa hapo awali, ni mahusiano ya ndoa sasa hivi, yani yuko kwenye ndoa, ameolewa na huyu jamaa. Sasa kuna page hapa kadhaa zimeposti na kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, hapa Zari kajioa yeye, ndo katoa kila kitu. Watu wanadai hivyo kwamba Zari si ndo tajiri bwana, na uwezo na hela na nini, kwa hiyo it means kwamba pete na hii shughuli zote hizi yeye ndiye aliyegharamia. Yani huyu kijana anaonekana kama vile anamtegemea Zari kwa kila kitu, kwa mujibu wa wadau huko mitandaoni. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa anasema kwamba Zari na mpenzi wake wamefunga ndoa. Haya, kuna page nyingine tena hapa amekuja ameripoti hiyo hiyo, amesema kwamba bwana Zari amemuoa Shakib. Huyu jamaa anaitwa Shakib, yani wanadai kwamba Zari amemuoa huyu jamaa kutokana na ile ile issue. Wadau unajua tena wabongo wanazungumzia zaidi kwenye mambo ya financial, yani kwamba ukizungumzia hapa kiuchumi, Zari ndio anaye provide kila kitu kwa huyu jamaa, na ndio maana wameandika hivyo kwamba Zari amemuoa Shakib. Hii ni aibu kubwa sana kwa wanaume. Okay, alafu hapa chini wakasema kwamba Zari na Shakibu wamefunga ndoa ya siri siku ya jana, lakini hii ndoa binafsi naona Zari ndio kama kamuoa Shakibu. Ukiangalia Shakibu ni kama anaolewa na Zari, kila kitu pale ni cha Zari, nyumba, magari, na Shakibu ataenda kuishi kwa Zari. I say, wanaume, hii ni aibu kubwa. Kwa nini huwa mnakubali kulelewa jamani? Da, inauma sana. Na Nashangaa kuona Shakibu anaona ni jambo la kawaida sana. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa naona wabongo bwana kama vile wamemind shemeji yao anaolewa. Lakini it is what it is. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana Zari amefunga ndoa ya siri usiku wa jana na mpenzi wake anaitwa Shakib. Alafu akaelezea hapa Zari na mpenzi wake Shakib wamefunga ndoa usiku wa jana. Okay, page nyingine wamesema kwamba hii ni exclusive kabisa kwamba Zari amefunga ndoa kwa siri. Wameandika hivyo na video kikweli zimesambaa sana. Zari amefunga ndoa kimya kimya na sasa hivi ni mke wa mtu, wameandika hivyo katika page nyingine. Sasa ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza huko mitandaoni kuhusiana na hii issue. Wadau wanalizungumziaje swala hili la maoni? Kwenye upande wa maoni wadau wanalizungumziaje hili swala? Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba ndoa ni baraka. Zari amefunga ndoa ya kimya kimya na sasa hivi ni mke wa mtu, mashallah. Mashallah, ndoa ni jambo la kheri. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana sawa kama ni siri, sawa kama ni siri siri. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana I'm proud to be Christian, maana ndoa moja tu inatosha, maana hizi zingine sasa ni too much. Sijui hii hata ni ya ngapi kwa huyu bidada mpaka avinogi, acha tu ifungwe kwa siri. Ana haki kwa kweli, maana ni aibu sana, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana pressure from our boss lady Akothee, jamani congratulations pia Zari. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana ndoa ya Kiislamu na pete wapi na wapi. Kwa mtu mwingine anasema bwana zinashangaza sana ndoa za duniani, ili mradi tu ndoa, hata maana hawazijui. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hivi kweli Zari alikosa liarabu la Dubai au lizungu fulani hivi lenye hela zake jamani, ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema kwamba lo, huyu kaka ni mzuri jamani everywhere, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana jamani, mbona kaolewa na mtoto mdogo hivyo? Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana God good, hivi ni vizuri. Kuzini sio kitu kizuri, hivi ni vizuri, yupo sahihi, hata mtume alioa mtu mzima. Kwa hiyo ni sunna bwana kwa Waislamu. Kijana wa Kiislamu kuoa mwanamke ambaye amekuzidi umri ni sunna, kwa sababu pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyaga hivyo. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba kisiri gani wewe ungeijua kama ilikuwa ni siri? Watu wameandika hivyo. Hiki ndio kitu hata mimi pia nilisema kwamba kama amefunga ndoa kisirisiri imekuwaje, mbona tumejua? Sio siri tena, kwa sababu habari tunazo, lakini labda tu utasema ni siri kwa vile yeye mwenyewe Zari haja announce kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa mtu mwingine anasema huyo mwanaume sijui kampendea nini? Wabongo huko anaanza kumkandia huyu jamaa aliyemuoa Zari, anasema kwamba huyo mwanaume sijui Zari amempendea nini, amezidiwa handsome hata na mpenzi wake. Huyu dada ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana wanaume milionea 40 zaidi, 40 plus are getting married in 2023. Wanaume wakae vizuri tu watapendwa. Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba mbona ni mtoto kuliko watoto wake. Huyu amekuja kuuliza hivyo kwamba huyo Zari ameolewa na kijana mdogo kuliko hata watoto wake ambao amewazaa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.